Bwana Zungwa.
Eh. Karibu.
Ah, asante. Ulikuwa unataka kutoka nini?
Eh, ndio bwana nataka kidogo na kwenda huko nyuma mara moja.
Ah.
Vipi hali?
Safi tu sasa hivi.
Kwema. Eh.
Nimekuja kusikiza wito.
Bwana Chiwaga, wito wangu uko kama ifuatavyo.
Eh.
Ile shamba yangu pale bondeni si unaijua? Ile shamba yangu pale bondeni pale.
Eh. Kuna siku moja nilikukuta pale.
Ehe.
Ukasema siku za mbele utaniita kwa ajili ya kufanya usafi.
Ehe.
Ukanionyesha mpaka na mipaka.
Ndio ile sasa.
Eh.
Sasa nataka ukanifanyia usafi. Si unaona dalili ya mawingu mawingu?
Eh.
Inawezekana kukaja mvua. Ili nataka kuweka mbegu.
Sawa, mimi sina tatizo.
Eh.
Ndio shughuli zangu kijijini hapa hizi bwana. Eh, hamna matatizo yote.
Basi sawa.
Eh.
Lakini Bwana Chiwaga, kwa taarifa nilizonazo, wewe unatenda hapo barabarani ya kuchimba shimo. Sasa sijui hili lina ukweli gani?
Sio kweli.
Hmm?
Sio kweli. Kama ningekuwa natenda singekuwa nishafanya nishamaliza. Sio kweli. Alafu umesema ni safishe baadaye pamoja na kulima au nasafisha tu?
Kwanza nataka unakata miti yote, unasafisha, halafu yale makokwa yote unaweka pembeni.
Eh. Eh.
Badala ya hapo unalima ili niweke mbegu.
Sawa. Hamna neno, nitafanya tu. Nitafanya vizuri tu hiyo kazi eh.
Haya bwana.
Basi bwana Zungu, hamna wasiwasi bwana.
Haya.
Mimi nitalima bwana.
Haya bwana.
Eh?
Haya.
Inakuwa nyumbani nitakupumzika kidogo, baadaye na kwenda kufanya ile kazi.
Haya. Haya, hamna neno.
Eh.
Mhm. Mbona mapema leo?
Ah. Ah, na hizo ndizi vipi?
Hizi ndizi nilipotoka kisimani huko nikakutana na Mwajuma.
Eh. Eh.
Akaniambiaje? Hebu shike hii dada yangu ukachemshe.
Lakini si changa hizo.
Lakini changa mume wangu. Tumepata.
Eh, lakini kweli ukitaka ukisema changa hizo pevu ziko wapi? Hivyo hivyo itasaidia.
Mm.
Sasa swali lako bwana mapema, si pale nilikwambia natoka mara moja, aliniita Zungwa.
Eh. Uh-huh.
Eh. Ndio nakaa kule juu kule.
Eh.
Kufika kule ana kazi yake pale bondeni, ana shamba lake pale.
Ndiyo, ndiyo.
Nilifanya fanyia usafi.
Eh.
Mm. Basi kwanza tulipatana.
Eh.
Ongeza mkono mfukoni.
Ah! Bwana.
Akalitoa.
10,000.
Eh.
Eh.
Kwanza.
Ndio maana kumbe umekuja na furaha.
Ah, basi kwanza anaambia, "Oh, bwana kazi yangu bwana.
Mm.
Wewe unadaiwa huko barabarani huko, umepewa kazi ya kuchimba shimo."
Mhm.
Nikaona oho, sasa ananidhalilisha, anataka yeye nikose.
Anakuzalilisha.
Yeah. Ah, basi nikamwondoa kule.
Mhm.
Nikamwambia, "Eh, unasema nipalilie, nikatekate baadaye nipalilie, nifanyaje sijui eh?"
Eh.
Ah. Eh bwana sijui nini. Kaitoa akanipa. Kwa hiyo bwana, hela hii.
Jamani leo.
Sasa bwana, hiyo hela bwana hiyo.
Eh. Mhm.
Mimi leo napumzika.
Ndiyo.
Na kesho napumzika.
Mm.
Siendi kufanya kibarua cha mtu wote, nalala tu ndani leo. Labda kesho kutwa ndo nitatoka kwenda kufanya kibarua. Manake
Mzee Chiwaga, eh? Si atakuja yale yale tena. Wewe kazi ya watu umepewa, usipolima unafikiri inakuwaje?
sitaki kuangalia watu au watu wajiangalie wenyewe na mimi nijiangalie mwenyewe. Mimi mwili unao unachoka huu. Unaona bwana? Yaani mimi nimekuwa kama ngoma. Ngoma ile unaona ipigwe watu wacheze.
Mhm.
Ikaangwa kwenye moto watu wafurahi. Sasa mimi yani mara nimebeba kazi hii, mara sijui nimebeba kitu gani, mara sijui nimechimba shimo, mara nimefanya vipi. Lazima mimi mwenyewe nijihurumie. Yeye acha nipumzike siku mbili. Nakaa nyumbani.
Hmm.
Mpaka hizi hiyo. Kwa hiyo hapa nunua vya kununua.
Eh. Lakini sasa nikwambie, yaani na madeni.
Eh. Lipa madeni yote.
Ehe.
Madeni yote lipa.
Sasa nikwambie, nishalipa.
Mm.
Tununue sabuni. Hebu angalia mimi nilivyo na wewe nguo, shati, eh?
Mm. Ah, hiyo hela sasa, hiyo hela nataka kuidhulumu sasa. Sabuni kama mimi nafua nini sasa hiyo? Nguo yenyewe moja tu. Ilo ndani la kwa mjini tu shati moja na suruali. Hiyo sabuni sio nataka kuidhulumu bure tu hiyo.
Sasa sikiliza.
Ah.
Mimi unapumzika ndani, afu mimi ninafua, naanika, ikikauka unavaa kidogo, japokuwa na sisi eh?
Haya bwana, fanya univyoona.
Basi hiyo naye.
Hela iweke hiyo.
Hii leo njozi. Ai. Nenda zangu jikoni.
Wewe unafikiri mimi pesa natingisha kutoka juu ya miti namna hii?
Sasa
Mimi natafuta pesa.
mimi nilikuwa naumwa, ungeniuliza kwanza baadaye mazungumzo yangu kama uliziki nayo ndio ungelaumu. Mimi nilikuwa mgonjwa naumwa bwana. Mimi nilikuwa naumwa.
Sikiliza Chiwaga, taarifa zako zote ninazo. Na hata siku ile mimi niliamua kukupa ile pesa, sio kama sijui taarifa zako. Na nasema nakupa siku 3. Shamba yangu iwe imemalizwa kulimwa.
Sawa, basi niache basi nikafanya kazi kwanza huko mara moja. Baadaye nitakuja kuifanya hiyo kazi.
Amna. Leo ile
Saidia kulima. Mimi kuna kazi nimeitiwa kule. Nikienda kufanya kule ile kazi afu nakuja ile tutagawana.
Mzee Chiwaga. Kwa hiyo hapa wewe ndo milima hapa tu. Mimi hapa kote nikusaidie mimi.
Kote huko nimelima mimi.
Kote.
Eh.
Yaani mimi nikusaidie hapa, wewe ndo milima hapa tu. Mimi nikusaidie hapa kote. Bule bule tu. Eh?
Sio ule bure, mimi nafanya kazi kule nikipata tunagawana hiyo hela.
Mzee Chiwaga, tatizo kwenye hela yako nakuwaga mgumu. Mimi siku moja nikwambia nipe shilingi 100 tu na uligoma. Wewe japo swaiba wangu lakini wewe mzito.
Saidie bwana. Mwenzako unajua mpaka nifanye kazi ndio nile rafiki yangu. Nikija nalipa deni, ngoja nikafanye kazi kule tunagawana hiyo hela.
Hii sehemu mzito. Mimi nataka nikupe urahisi rafiki yangu. Mimi kulima bule bule hapa siwezi la. Kama vipi ni 500 tu.
Ndio mimi na hela nisingekupa bwana. Mimi nakwenda kufanya kazi kule yaani nikifanya tu ile hela tu nikipata tunagawana mimi na wewe sawa kwa sawa.
Mimi bwana kama bure bwana, kama bure mimi siwezi bwana. Mimi saizi hapa ndo niko natoka zangu. Nani wewe kama vipi njoo kwenye miti. Njoo basi kule kwenye miti tukate miti kule. Wenzako ndo tunatoka kule.
Mimi sendi kule nadaiwa kule. Mimi sendi kule nadaiwa kule. Kuna kazi yao umenipa ya kukata miti na nimekula bado sijamaliza kule.
Kumbe ndo maana utokei kule. Sasa mzee wangu hapo umepoteza. Sasa sikiliza. Tusipate tabu sana tukazunguka mbali. Nipe 500 basi mimi nikusaidie.
Mimi hata mimi sina mchundo. Ngiona mimi ningekupa mchundo.
Mzee Chiwaga. Nipe jero.
Jero ndo nini?
Jero sio 500.
Ndio 500. Sina sasa 500. Kwa nini ningekupa mchundo? Mimi ningekupa.
Mimi bwana siwezi kusaidia bure kwa swala hilo, mimi bwana nitakuwa nimeshindwa bwana. Mimi naondoka zangu bwana.
Sasa mimi nitakula nini nywe?
Sasa mzee Chiwaga rafiki yangu, sehemu hii yote mimi nikulimie bure bwana.
Mimi nakwenda kufanya kazi kule, nimeshaitiwa kazi kule.
Swala hilo gumu bwana. Wewe kwenye masuala yako nakuwaga mgumu bwana.
Nikipata tu hela tunakuja tunagawana.
Kwa hapo ndugu yangu nimeshindwa mimi bwana, swaiba yangu. Mzee Chiwaga. Kazi unayo.
Ndio naondoka.
Mimi nikaa hapo nifanye nini?
Sasa maisha sasa mimi nitalima hapa mpaka jioni afu mimi nyumbani nakwenda kula nini? Na sasa ishafika mchana time ya kula ishafika. Sasa sijui mwanamke naye kule kishapata chochote kule. Sasa bwana mimi ni bora niende nyumbani tu hapa nikaangalia kama kuna chakula kule kipo. Nile nikafanya kazi ile kule niloitiwa. Mimi nifanye ipe nilime tu hapa, nilime tu nilipe deni afu mpaka jioni afu nisile mimi. Asubuhi nimekula mihogo.
Shikamoo.
Shikamoni. Mimi na shida shikamo yako. Mimi namkiwa na watu kibao huko. Na mashikamo chungu nzima. Mama. Mimi nataka shikamo yako hapa. Nitie mumeo aje hapa.
Mume wangu. Mbona hayupo ana siku ya tatu?
Sikiliza. Nitie mumeo aje hapa, mimi nataka shughuli zangu nitakwenda kufanya bwana.
Hayupo kweli, au ngakufungulie uone?
Ina maana ndio alivyokufunza, sio akija mtu kwamba umfiche.
Hapana, sio hivyo. Kweli hayupo.
Sikiliza. Nyinyi mnanitafuta nini hapa kijijini? Yaani mnanitafuta ubaya kijijini ili nionekane mimi mbaya. Mumeo ana kazi, nimempa kazi siku chungu nzima, hataki kufanya kazi yangu. Sasa mwambie nikikutana naye mimi ninamfunga. Mnakuwa watu hamueleweki hapa kijijini. Na alafu una bahati kwamba siku nayompa pesa wewe hukuwepo. Na kama ungekuwepo wewe, ishamba ungeenda kumaliza kulima wewe.
Jamani, kila jambo linamkuta yeye.
Unajua ardhi sasa hivi ni mali sana. Ardhi watu Ardhi kama dhahabu. Haishuki, inapanda. Sasa nadhani ni jambo la msingi sana mtu kama unawekeza kwenye ardhi.
Sasa. Bwana, mimi naona sasa mimi nielekee huko pachani.
Ndio. Ndio.
Wewe bwana, kwa bwana Chiwaga itabidi upite hivi. Njia hii unatembea hatua kidogo.
Muda nadhani ushaenda. Ila kwa sababu umenieleza kwamba huyo mzee mwaminifu na namuhitaji, nitakuja siku nyingine kukutana naye. Leo nadhani nitakuwa siwahi. Ila kwa vile umenielezea huyo mzee mchapakazi na lile sasa hivi poli, lakini baada ya siku itakuwa shamba.
Ndio.
Nitapanda mazao pale.
Kabisa.
Kwa lazima apatikane mtu mwaminifu.
Mwaminifu.
Kwa hiyo mimi kwa vile wewe umenieleza huyu mzee mwaminifu, nakuamini kwa sababu wewe ndio mzee wa kijiji.
Baba, mwili inabidi utembee tembee kidogo ufanye mazoezi. Au nilivyokuambia hatua ndio umestuka.
Hapana. Haya mzee wangu.
Basi inshallah tuombeane kila la heri bana.
Mimi nadhani tutaonana. Kwa vile mimi nitakuwepo
Haya bwana. Wewe ndio mwana kijiji sasa hivi.
sio?
Haya bwana.
Asante, asante.
Haya.
Baba, mimi ujio wangu hasa kuna mambo yananitatiza sana, na hasa huyu bwana Chiwaga. Kiukweli hasa ananivuruga akili yangu. Mimi nimempa kazi ya kulima shamba langu. Na pesa zake nimemlipa. Lakini yule bwana hataki kufanya kazi yangu. Sasa hebu niambie mwenyekiti, unanisaidiaje kwenye hili?
Ni hivi. Bwana Chiwaga ni mtu ambaye mimi namwamini sana. Kwa shughuli za kazi, uaminifu, kipesa, kila kitu. Kama wewe ulimpa kazi yako, basi amini kwamba Chiwaga atakufanyia. Vinginevyo basi labda kutokea mushkeli fulani hivi, matatizo labda aumwa au anauguliwa namna hii. Lakini hana matatizo Chiwaga.
Sasa baba, atalima vipi na mtu hata kumuona simuone? Nimekwenda nyumbani kwake mara mbili kwa mkewe, sikujamuona wala hata halipo simjui. Sasa atalimaje?
Alafu kuna kitu kingine. Wewe pia una makosa. Wewe pata pesa zako atakaompa yule kufanyia kazi, na mimi ndio mwenyekiti. Mbona na mimi hamkunishirikisha? Unakuja tu hapa ng'ang'ana ng'ang'ana, unaambia mimi natajua wapi? Je, kama kumpa mwanea?
Mimi baba, najua nashindwa kukuelewa. Wewe ndio mwenyekiti wetu hapa kijijini.
Ndio.
Na tunapokuwa na matatizo tunakuletea wewe. Lakini sasa nakuletea naona kama unanipa lugha za masiara, lugha za kunitania ambazo mimi pengine nilikuwa hata sikuzitarajia. Nilitaka nije nijue kwamba wewe sasa kama mkuu wetu wa kijiji utachukua hatua gani juu ya huyu bwana au familia yake ili mimi nipate haki yangu. Sasa nakuja unaniambia maneno atalima, atalima yuko wapi sasa?
Chiwaga namwamini kwamba atafanya kazi yako, ataifanya, labda ana matatizo.
Sema tuna mtoto. Sema tuna mtoto tu.
Mume wangu, lakini mtoto wetu yule.
Ah, mtoto wako wewe.
Wewe.
Pole.
Karibu.
Asante.
Ah.
Karibu.
Vipi hali mama?
Nzuri.
Nzuri tu. Karibu.
Vipi mama?
Asante. Karibu.
Vipi mzee wangu?
Ah, sawa.
Salama.
Salama.
Asante.
Karibu.
Kachukua kigoda.
Ah, panatosha, panatosha, panatosha.
Lete kidogo. Ah, ngoja.
Karibu.
Asante mama. Mama, za hapa? Za siku nyingi, salama kabisa.
Nzuri tu za nyumbani.
Vipi hali za wewe?
Karibu sana.
Naomba kuuliza. Kuna mzee mmoja ananitafuta, mzee Chiwaga.
Mzee Chiwaga.
Ndio mimi.
Ndio wewe mzee wangu?
Ndio huyo.
Asante sana. Nimeelekezwa na mzee mmoja pale.
Ndiyo.
Nilikuwa namtafuta mtu ambaye anaweza kunifanyia kazi shambani kwangu.
Mimi naweza.
Unaweza?
Shughuli zangu hizo.
Asante sana. Asante. Sasa nimenunua shamba na lile shamba linahitajika mfanyakazi wa kuliangalia, kuliendeleza na kulisafisha kila kitu. Kwa hiyo kuna mzee akanieleza kuna mtu mmoja ukimpata anaitwa Chiwaga, shida yako imeisha.
Mimi naweza. Shughuli zote kijijini nafanya mimi hapa.
Sasa itakuwa bei gani kwa mwezi?
Ah, wewe sema wewe.
Hapana, wewe ndio mfanyaji kazi mzee wangu.
Sema.
50.
50. Mimi nitakuongezeni na shilingi 10,000. Iwe 60.
Ah, asante. Asante.
Asante.
Asante.
Asante sana. Basi nadhani nitapanga siku nije kukuonesha lile shamba, mipaka yake, kwa sababu sikujua kama tutakutana.
Jamani, Mungu ni mwema.
Kwa hiyo bado tumekutana, nitakuja, nitakueleza, tutakuonyeshana mipaka ile shamba ili ulihudumie na kulisafisha na kuliangalia. Tumeelewana mzee wangu? Asante sana.
Haya, asante.
Haya, mimi natoka.
Haya.
Asante.
Karibu sana.
Kama unafuta mkono.
Ah, mkono wangu mchafu. Chafu.
Ah, usifanye hivyo mzee wangu. Asante sana.
Haya, karibu. Ungeweza tukakuchemshia miogo.
Sasa kisubiri miguu kwa.
Miongo. Tunajikaza kaza mwenzetu.
Anza kusema haya, nasubiri. Na kazi.
Sasa umeona?
Sasa na kazi.
Umeona? Mungu la kwanza. Unajua Mungu akitaka kukuvua, anakuvua.
Hii mpaka tupate hela kwanza. Pengine watu wa mjini waongo wewe. Kulikuwa na matapeli huko.
Ah, we ndio vile mume wangu vile alivyo kweli aje kutudanganya.
Sana kitambi.
Umeona? Yaani ule kweli watu kama wale ndio wanaokuwa na mashamba.
Maji damu haitembei, na bila maji damu inaganda.
Haitembei. Naambia ukimuuzi yule na mimi sitazungumza wewe maisha.
Nashukuru sana. Nashukuru sana kama kweli mtendaji wa kazi, mimi nitaishi naye vizuri kama tunavyoishi wewe.
Vile vibarua vyote vya kulima hapa ni yeye. Mbuzi hapa ndio anapeleka kwenye majosho kwenda kuogesha. Siku moja nilimpa adhabu kaambia wapigishe mswaki, mbuzi meno kwa manjano sana, wacha apigishe mswaki. Nikajua kama huyu mtu Yupigisha mbuzi wangu wote mswaki, wakaa meno meupe. Nikamwambia sasa leo unapeleka mwenyewe wachagulie majani. Swali majani mengine yanachoma meno kwa manjano.
Eh?
Ah baba, haya baba.
Mswaki gani?
Mswaki wa mti.
Wa mti, wa asili huo.
Naambia asubuhi, naambia na mswaki, nikamwambia atakuwa watameza maji.
Oh.
Sasa wapigishe tu na mkaa kabisa, na mkaa maji. Meno meupe, na nikamwambia kajua kweli huyu hapana atafuta kazi kweli.
Basi mimi bwana nashukuru. Nashukuru sana kwa sababu mimi nimemuona kweli.
Wewe mpaka
Lakini nikasema, utu uzima huu kazi ataweza kweli?
Wapata mtu wewe. Embe bwana hizi hapa vitu zangu.
Da, nashukuru sana. Nashukuru sana. Nikwambie kitu. Hiki ndio kilichonishawishi mpaka mimi ninunue shamba. Embe hii Dar es Salaam kule 500 mpaka 700.
Ha!
Sasa nika hii miti mikubwa ikiwemo hii mikorosho yote ifanyaje?
Nikate yote.
Uikatwe. Ushaifahamu? Yote. Sasa si na minazi tuikata au inazaa eh?
Ah, minazi sikate. Minazi nazai.
Unaona eh? Sasa umnazi kama nilivyokuambia upo kwetu. Alafu mkorosho mdogo dogo ule upo kule kwa jirani yetu. Sasa cha kufanya ule mnazi mkubwa vile unaona, sio huu, yani ule ule mkinda.
Ndio. Ule mnazi mkinda ule.
Sasa ule mkubwa chini kuna michaichai.
Mchaichai.
Ile michaichai ndo mpaka imefika mpaka bondeni.
Mpaka ule unaujua.
Ushafahamu eh?
Chini. Naujua mpaka ule ndo mpaka ule.
Ule ndo mpaka kwenda bondeni kule. Sasa wazo langu labda ukate hii miti mikubwa yote. Ushafahamu?
Miti mikubwa yote nitaikata.
Yote kata. Si na hii minazi tukate.
Ah, minazi usikate.
Eh?
Inazaa. Minazi inazaa.
Sasa nadhani kila Jumapili nitakuwepo na kutembelea.
Sawa, hamna tatizo. Mimi nitakata miti yote, alafu baada ya kuangusha miti sasa ndo naanza kufyeka sasa.
Ushafahamu mzee wangu? Umeelewa vizuri?
Nafyeka shamba lote litakuwa safi.
Mimi nakuamini sana mzee Chiwaga, na kama nilivyokufahamisha siku zile tunakupa hii kazi, niliongea jambo, tunasaidiana kama mzazi wangu, na hizi shughuli tunategemeana.
Ni kweli.
Wewe unisaidie mimi na mimi nikusaidie wewe, sijui umeelewa vizuri?
Ndio. Nimekuelewa.
Na madawa nitakuletea.
Dawa ya kidonda kama ndoka naumia? Ah, upo mluturutu mbona umo?
Sina uma sana ile milututu.
Ah, inauma na dawa lazima iume. Dawa iume na iwe chungu. Damu hiyo sukari iwe tamu kama sukari, dawa tena hiyo.
Sawa sawa. Sasa mimi nadhani ili tumelimaliza. Na kuamini, jitahidi mzee wangu, pamoja mtu mzima lakini afya unayo.
Ndio.
Kwa hiyo
Kazi yenyewe mazoezi hizi.
tufanye shughuli kama ya kwetu. Mimi mwanao, wewe mzazi wangu.
Hamna matatizo. Hamna matatizo. Hamna matatizo.
Sasa mimi nadhani nazunguka sasa. Nitapita kule mpakani, wenda nitarudia huku au nisirudie. Kwa hiyo nadhani sitaonana baada ya wiki moja.
Mimi wewe niache.
Ndio.
Wewe niache au usipite kwa sababu mimi nikiingia katikati tena pale. Ah, mimi ningevua shati nilivaa tena mpaka nimalize kazi au mpaka jioni.
Asante.
Haya baka. Vipi bado mwangu bado mpaka saa hizi?
Sasa hivi naiva mume wangu.
Ah, sasa hizi ngapi wakati jua linapanda hizi? Mpaka saa hizi miogo itawika, miogo itawika.
Sasa hivi naiva mume wangu. Si miogo yenyewe.
Utafikiri unapika mawe bwana.
Sasa miogo yenyewe mume wangu unatafuna.
Mimi kwangu natafuna na kunywa maji naondoka zangu.
Sasa mume wangu mimi kutafuna hivi hivi kusema ukweli tunakuwa kama nguruwe.
Ah, kutafuna hivi kama nguruwe, nguruwe anakula miogo ya nani bwana ya kuchemsha.
Mimi siwezi jamani.
Wewe sasa unakula miogo mibichi. Lini sisi tumekula miogo mibichi hapa?
Tu sukari hamna.
Ehe, afadhali yule bwana tumemkuta.
Karibuni, karibuni jamani.
Asante.
Karibuni.
Karibuni.
Asante.
Mbona yupo mtu na mjukuu wake?
Ah, bana ndio hivyo.
Anapita au?
Huo mguu ulikuwa kwako bana. Tulikuwa tunakuja hapa. Basi.
Salama. Karibuni.
Asante. Vipi shemeji?
Salama tu hali.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Marhaba. Karibuni jamani.
Karibu.
Bwana, kama hivyo nilivyokuambia.
Ndio.
Nilikuwa nimekufuata wewe. Kule bondeni kule. Kwenye ile shamba langu la minazi. Nimempeleka mkwezi kule anaangua angua nazi. Sasa nazi zile zipo nyingi. Nikasema nikutafute bwana ukasaidiane naye. Kuzisomba zile nazi. Uchukue magunia hapa, uende ukamsaidia kusomba zile nazi.
Sasa mambo kusaidiana bwana Nyonzo itakuwa sio kweli. Kama hiyo kazi bora nipe mimi moja kwa moja. Kusaidiana, mtu unamsaidia, mkimaliza kazi baadaye anakuambia asante. Asante yenyewe hujui bei gani, chochote unachopewa ndio hicho hicho.
Zile nazi zipo nyingi na mimi nazitaka kwa haraka. Sasa utachelewa ukizikuta peke yako.
Ziko nyingi mimi nitazileta kwa haraka, utazipata tu. Kazi mimi naiweza. Mimi nipe hiyo kazi, mimi mwenyewe nitamtafuta msaidizi.
Basi hakuna tatizo. Mimi nitampigia hata simu. Wewe kafanye kazi.
Sawa. Sawa. Sasa mimi nakuomba kitu kimoja. Tena itakuwa viwili. Kwanza nipe angalau. Na nipe angalau kwanza ili nipate nguvu. Hicho cha kwanza. Alafu jambo la pili kuhusu baiskeli yako ni lazima nifanye kututia ule mzigo.
Hilo jambo la baskeli hilo jepesi kidogo. Lakini hilo jambo la pesa, mimi naweza nikakupa pesa wewe, alafu ukaacha ili nilokutuma mimi ukafanya kazi nyingine.
Mimi sina kazi yoyote hapa. Hapa nimekaa tu, baadaye nilikuwa nichukue panga langu nizurure zurure huko, nikipata kazi baadaye ndo nani nikafanye. Kana kuletea kwa mapema tu kazi yako. Sina kazi yoyote kweli, kweli nipe tu hela.
Haya. Sawa bwana. Mimi pesa nakupa. Amana hii hapa hiyo.
1000 tu.
Hiyo nimekupa tu kama advance. Ukimalizia tu kazi nakupa na hizo nyingine.
Sasa hizo zingine basi utonipa izidi hapa, isiwe kama hii.
Haina tatizo, mimi naye hatukosani. Wewe kafanye kazi tu.
Shika. Hiyo mambo ya sukari unasema.
Mungu ni mwema.
Sasa hiyo basikeli mimi naipataje sasa?
Baskeli inabidi ufike pale nyumbani. Pale nyumbani hakuna mtu yote. Lakini wewe fungua ule mlango wa uani. Fungua, alafu kisha ingia mlango wa kwanza kushoto.
Pale ambapo unaweka
Napowekea vyombo vyangu vifaa.
kile chumba ambacho nachukua nani kifulio cha nazi kile.
Ule mpango. Kifua cha nazi. Pale mlango sijaufunga, wewe sukuma tu. Ingia utaikuta baskeli.
Basi sawa, hamna neno.
Haina tatizo.
Lakini taratibu usinichukulie mke wangu pale.
Kiwinga naye mke umpata wapi wewe?
Na wewe naye. Na maana mimi hapa sio
Wewe Kiwinga mke umpata wapi wewe?
haja mchukue mumeo.
Mimi sinayo wa kwangu.
Bata maji huwezi ukamfugia jangwani, maana siku moja atakuja ataruka.
Kwa kwangu ndio ananishinda hapa, bado nitafute wake wengine.
Usimdharau mume wangu namna hiyo. Karibu.
Asante, asante.
Karibu.
Asante.
Karibu. Za nyumbani.
Safi, vipi hali? Za hapa.
Hatujambo. Nzuri.
Mzee nimemkuta? Yupo shamba kule. Asante sana. Asante sana, asante.
Karibu. Karibu.
Vipi hali? Kazi inaendeleaje?
Tunashukuru Mungu. Inaenda vizuri tu.
Ni kweli.
Inaenda vizuri.
Niliamini yule ni mtu mzima.
Ni kweli. Kweli kabisa.
Haya, na huu mzigo wako.
Jamani.
Zawadi yako ya mamangu.
Jamani, zawadi. Haki ya Mungu hata siamini.
Zawadi yako hiyo, kwa sababu nimeona kile kimshahara chenyewe hakitoshi.
Ndiyo, ndiyo.
Nikaona ngoja nichukue hichi kijizawadi kidogo nimchukulie mama, huenda
Mbona umenivua umaskini jamani?
Mungu. Sasa mimi nadhani na mimi nielekee shamba.
Jamani, Mungu ni mwema. Unaenda shamba
Nikaangalie kazi inaendeleaje na nikakutana na huyu mzee.
kweli? Ayo.
Asante mama. Asante.
Jamani.
Unaona mambo ya mambo haina haja. Kuna dheki wala.
Kata.
Amsha mbona amsha.
Hapana. Kweli. Kama hapana. Vipi bwana?
Matatizo.
Matatizo gani tena?
Nilipoteza baskeli.
Umepoteza baskeli?
Nimepewa kazi ya kubeba mzigo, nikaambiwa chukua baskeli nyuma hapo. No, nikachukua baskeli na kwenda kubebea mzigo. Kufika njiani kojo si ndio limenishika. Nikaingia kichakani pale kujisaidia. Kojo kweli kweli. Namaliza tu mpaka jasho la poli linanitoka. Natoka nje kuangalia baskeli pale haipo. Basi nimeitafuta vichaka vyote ama nimeipoteza.
Yaani nimepotea na baskeli tena, tutakuwa na matatizo mangapi mme wangu? Mbona sina kuwa si fungu la kukosa? Nimepata kazi useme japo kuwa upunguze mengine. Hali inaingia lingine. Tutaishije kweli namna hii mme wangu?
Na sasa hicho kibarua nilichokipata cha shambani kule. Hela yenyewe sitakuwa nalipa baskeli tu. Sasa sijui itakuwaje. Hata sijui nitafanyaje. Yule bwana yule jinsi nilivyomjua mimi namuogopa kweli kweli, yani yule pale yule. Hata sijui nitamwambia nini mpaka mimi anielewe yule kuhusu baskeli yake.
Mme wangu. Tutaishije sasa?
Hivyo kuna watu kweli sisi tunazidi kwa matatizo sisi. Sasa mbona unalia?
Nimechoka sasa, matatizo yenyewe yanazidi.
Haya, kula hamna leo vile vile. Sio ni nimestuka nafikiri.
Yenyewe tumepata msaada, alafu sasa msaada wenyewe tena bado.
Mimi nitajifungia ndani sasa, wakija kuniulizia waambie mimi sijakuja niona.
Sasa ujifungie, afu mimi nitakuwaje? Si hata nikamata mimi.
Alafu nikijificha siku ngapi sasa tunakula nini? Natoka tu hapa ila kula inatupiga chenga. Sasa ndio nime ndani nimelala itakuwaje? Mimi jamani, mtu sijui mtu wa vipi jamani, maisha gani mimi nishashuka nayo tena jamani. Hivyo kweli mimi naweza nikawa nikabadilika kweli ile kama hii.
Mimi naona kama kwangu ni mitihani tu, na kwa maana hata sielewi. Kwa sababu yani hilo ulijue. Kule shamba hutaonekana. Nyumbani ukijificha hatima yake na mimi nitabebwa. Hebu niambie, unafikiri tutajivua kwa lipi?
Ah.
Mtihani kweli.
Sasa kama nitakuja kuuliza basi jioni mwambie sijamuona huyo mtu, sawa?
Sasa mimi niwaambie sijamuona, nitaambiwa kwani au maana nielekeze vizuri, kwa maana nishachanganyikiwa.
Ah. Wewe utasema tangu asubuhi alipotoka sijamuona mpaka saa hizi. Labda atajua labda mimi nina matatizo huko huko. Na mimi nipate akili nyingine kwanza huko. Sawa?
Lakini si utarudi?
Naingia ndani, nitarudi wewe mimi nakwenda wapi? Kama vipi basi tuingie ndani. Mtu akipiga hodi usifungue, njoo.
Tena mtihani.
Hodi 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 nyumba hii. Bikione.
Karibu. Karibu.
Asante, habari za hapa?
Salama, karibu.
Asante. Huyu mume ameenda wapi?
Si alienda kule nani? Sijui kwenye nazi sijui.
Alienda wapi kwenye nazi hayupo? Haya mambo mimi nilisema na nilikataa toka hapa jana hapa. Nilikataa mimi saa zile pale wakati natoa hela. Nimwambia utakuwa ufanyi, utakuwa uendi. Mimi sijamuona na nazi bado zipo mpaka sasa hivi. Mimi nitafanyaje?
Ina maana mzee Nyonzo hajasomba hata mzigo mmoja.
Sasa mimi ni mwenda azimu, hajasoma mzigo mmoja, sasa mimi nije nimuulize hapa. Unajua nyinyi, matatizo yenu msiwaambukize na wengine, sawa? Mimi pesa natafuta kwa uchungu, nimempa hela mimi hapa. Alafu yeye anakuja aje afanye kazi ile anategemea nini? Kama yeye hataki sangeniambia.
Mzee Nyonzo, hilo sio kosa langu mimi.
Sio kosa lako nini wewe si mumeo, si unaishi naye hapa?
Sio ni mume wangu, lakini sasa katoka hapa ameenda, sasa anaenda kufanya kazi ya kunani ya kusomba nazi kule.
Sasa mbona hayupo? Hayupo kule, hayupo.
Jamani, huyu mtihani sasa.
Sasa mwambie nakutuma wewe, mueleze asinitafute maneno, sawa? Kama yeye ameshindwa mwambie anirudishie hela yangu, pesa yangu niikute kwako. Sawa?
Lakini mzee Nyonzo huwezi kuja.
Sio cha lakini niikute pesa yangu kwako. Au aende akafanye ile kazi. La.
Jamani.
Bana anataka kuleta mambo ya kijinga bana.
Sasa ina maana mimi mwanamume atakuwa kaenda wapi? Mungu.
Salama.
Vipi hali?
Tunashukuru.
Kazi inaendeleaje?
Kazi zinaendelea vizuri.
Naona.
Ili gogo huu mti nishauangusha mmoja.
Nauona.
Nataka niangushe kwanza miti yote mikubwa mikubwa ile.
Sawa sawa.
Ikishaanguka baadaye ndio nafanya usafi sasa.
Mimi nadhani tupo pamoja mzee wangu, namuomba Mwenyezi Mungu akupe nguvu, afya ili letu litimie. Si umeelewa mzee wangu?
Nimekuelewa.
Jitahidi sana kwa sababu sisi sote lengo letu moja. Hichi tulichokikusudia kifanyike.
Sawa. Sasa kitu kingine mimi nilikuwa naomba haya magogo unayokatakata haya unipe mimi kwa ajili ya kuchoma choma mkaa.
Ndio. Mimi nadhani hilo halina tabu. Halina tabu na nasema umepata bado kupokea. Nadhani si hili tu. Hata yote tutakayokata hayo. Chukua kwa shughuli zako ili mradi shamba letu liwe safi.
Asante sana.
Hapana mzee wangu, usinyenyekee. Kwa sababu mimi binadamu na wewe binadamu, alafu wewe mkubwa wangu. Kwa hiyo nichukulie kama mwanao. Na hii kazi nimekupa si kwamba kukutuma, hapana. Tushirikiane, tusaidiane. Mimi nikusaidie wewe na wewe unisaidie mimi. Sasa swala la kunyenyekea si zuri kusema ukweli. Inaipaswa mimi nikuheshimu wewe kwa sababu wewe sawa na mzee wangu. Kwa hiyo nichukulie tu mimi ni mwanao, kijana wako.
Nimekuelewa.
Umeelewa mzee wangu?
Nimekuelewa.
Haya, mimi nadhani nikuache.
Basi.
Lakini wiki iliyopita nadhani nilipita nyumbani pale. Kuna vijizawadi huwa ninamletea mama pale. Sasa ukiviona usishangae mzazi wangu.
Sawa.
Umeelewa eh?
Sawa.
Haya.
Basi mimi nafanya usafi kote huko, kufanya usafi itakuwa vizuri tu, mimi utafurahi.
Asante. Asante. Haya, mimi
Asante. Nilisahau.
mimi natoka basi.
Haya.
Ehe, kwa sababu
Mimi nakuona vijana tunataniana kama watoto wengine au, lakini wewe una hivyo, wewe una dharau, tunataniana tu, tunacheka. Sasa kuna kitu mimi nataka nikwambie. Yako siku ile mnakuja kwa nazi. Mimi nataka
Subiri. Nini wewe unaogopa? Endelea. Endelea bwana wewe babu na wewe bwana. Yaani unakuwa kama hujanijua tu.
na siku ile mimi nimechukua simu nimeibiwa. Sasa
Umeibiwa.
wanakwenda kuchukua nazi, ni kwa nzuri kabisa, kwa nzuri kabisa. Mbele kojo likamenishika. Sasa ngoja nipaki hapa ngajisaidie. Sasa amini. Kwa mimi namuogopa, kwa kumkorofi yule. Basi najifunga ndani. Sasa mimi nakuomba mwambie, mfahamishe, mwambie bwana mzee Chuaga. Iwa. Niko tayari kufanya kazi kwake hata bure. Pia nibembelezee. Habari hizi kabla mimi hatujaonana. Akatokea hapa mimi atakuwa nielewi. Koze kule.
Sasa utakavyokimbia unakosa. Wewe unavyojua. Najua wewe kwa saa nyingine hujapoteza. Kwanza ujue siku ile alikuja afoka sana akajua umefanya kusudi. Sasa na utakavyojificha zako anajua wewe umefanya kusudi. Anaweza hata akasema umeuza. Yule mzee si usimuone vile nuksi na midevu yake ile. Sasa wewe cha kufanya nenda kaongee naye mwambie mwenyewe.
Mimi siwezi bwana. Siwezi. Wewe babu yako wewe una mudu ule.
Hodi. Hodi wenyewe.
Karibu.
Asante.
Karibu. Karibu. Karibu.
Asante.
Za nyumbani.
Salamu. Vipi hali?
Salama tu za huko.
Za siku nyingi.
Ah, salama tu.
Mnaendeleaje?
Hatujambo, sijui nyie huko.
Salama kabisa. Mzee jambo.
Hajambo.
Ndio.
Karibu.
Mbona kuona mpole mpole mamangu?
Hamna, ndio kawaida yangu.
Ndio. Mbona na nguo sinaziona mnavaa vile vile?
Si unajua tena, unajua unaweza kukatokea msiba au shughuli. Sasa zile ndo za kuendea tena.
Hapana mamangu. Mungu akikupa kimoja, ujue kingine kinakuja.
Kweli eh?
Na Nadhani nilikuambia kwamba nitabadilisha kidogo maisha yako pale uwezo ambao Mungu amenipa.
Kweli eh?
Kwa hiyo nilipanga kile kimetangulia, kingine kitakuja. Kwa hiyo wewe vaa, sababu unapopewa leo usingoje cha kesho. Leo utatumia na kesho kitakuja utatumia.
Bana, nashukuru.
Sijui umenielewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo kingine kitakuja tu. Wewe vaa tu.
Kweli. Haya, nashukuru.
Ehe. Haya, kazi inaendeleaje?
Inaenda vizuri tu.
Ndio, mzee namwamini.
Kweli.
Namwamini.
Sana, anajitahidi.
Haya, mimi nadhani ndo nafika.
Ndio naanza kule.
Naenda huko shamba.
Aha, sawa, karibu.
Asante asante. Haya, asante.
Karibu, karibu.
Kaja kanieleza upotevu wa ile baskeli. Na baskeli imepotea. Alinisii sana. Tena alinibembeleza. Mimi nilikuwa nimeshagazibika. Nilinua panga langu nikasema ili panga leo. Lakini nashukuru Mungu amenisii bwana. Ananiambia niache munkali, nikamsikiliza. Anasema sawa. Mizali wao wamekiri kwamba baskeli wameipoteza. Basi mimi nitakwenda kuweka masharti ambayo nataka mimi ili nifidie gharama ya baskeli yangu. Kwa hiyo mimi hapa leo ndo nimekuja ili tuweke makubaliano. Nikiangalia kwa hali yako wewe peke yako huna uwezo wa kulipa baskeli. Pesa yenyewe sisi ndio tukupe hivi barua, ulime, sijui uoshe vyombo ndio upate vijisenti. Weza kununua baskeli.
Sawa, nimekubali. Kubali. Nitafanya kazi bure hapo. Hapo kwako nasema. Hata hivyo umenisaidia. Nashukuru kwa hilo.
Kwa hiyo sasa wewe inabidi inapotokea kazi tu shambani kwangu unakwenda kufanya bila malipo. Fanya kazi siku hadi siku mpaka mimi nakuwa naandika tu kufanya kazi. Naandika tu. Yaani tunafidia mpaka gharama ile ya baskeli. Kishapita gharama ile ya baskeli basi kama kumbe itakuwa kama kuna kulipana nini, lakini sasa hivi itabidi lazima ufanye kazi shambani kwangu.
Mimi nadhani yote hiyo ni mipango ya Mungu. Mungu anapotaka kukupangia jambo litokee, huwaga haina sababu, itatokea tu. Kwa hiyo hiyo yote ni mipango ya Mungu, na nachoshukuru tumekaa, tumekubaliana na tumeelewana. Kwa hiyo tumelimaliza vizuri na tuendelee kuishi kwa pamoja. Shukuru Mungu.
Asante sana Kiwinga. Nashukuru, unasaidia sana Kiwinga.
Asante.
Asante baba.
Asante.
Na mimi sikutaka kulipeleka mbele swala hili. Ndio maana nikaamua kwanza tuitane kwanza kidogo kirafiki. Sitaka kwenda sijui kata, sijui kwa mwenyekiti, sijui nini. Tulizungumza hapa tulimaliza. Lakini hapo kama itashindikana kwa hizo zitafanyika, lakini mimi sijataka kwenda huko.
Halishindikani, mimi nitafanya hizo kazi hapo kwako. Kila kitokeo nifuate.
Kwa hiyo naomba tuyaheshimu haya makubaliano. Sio tena tunageukana hapa. Mimi naondoka afu huku nyuma mnaning'onga. Itakuwa sikubali.
Haya babu, tena mimi naona ndo kama hivyo.
Basi
Baadaye
hatupotezi muda tena.
Haya babu.
sema kipande cha muhogo sasa uniwekee.
Asanteni.
Haya.
Asante baba.
Kwa hiyo ndio hivyo bwana.
Haya.
Haya bwana.
Tunaenda.
Hodi mamangu.
Jamani, nisubiri kule kule, eh?
Hapana, hapana, hapana. Na haraka.
Eti eh?
Ehe. Za hapa mamangu.
Salama tu, vipi hali za nyumbani?
Mzuri. Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Mzee Chiwaga jambo.
Hajambo. Hajambo, karibu.
Asante. Unatafuta mboga mboga.
Si unajua tena.
Vizuri sana, vizuri sana. Ndio.
Ndo tunachuma chuma.
Maana nikaona nije. Maana leo na haraka kweli.
Una haraka? Mbona hivyo tena tunachuma chuma?
Unajua kazi za watu.
Eti eh?
Nikaona leo nije kuwaoneni ili niwahi kurudi. Kuna habari gani zaidi?
Tupo tu.
Kazi inaendeleaje shamba?
Salama kwa kweli.
Inaendelea vizuri.
Yaani akiamka tu asubuhi shamba.
Namwamini sana mzee. Haya, kijizawadi hiki.
Hebu niweke chini kwanza. Mungu. Bwana. Mama yangu wewe. Sio mimi tena.
Ni kweli. Hayo yote mapenzi ya Mungu tu.
Jamani. Hapana.
Sasa mama, mimi sikuja kuchelewa. Nadhani niende kumuona mzee Chiwaga. Naenda shamba. Haya, asante.
Asante sana. Hata nishangaa kijiji hiki.
Haya mama.
Jamani.
Asante.
Karibuni.
Asante kabisa.
Karibuni.
Za hapa.
Nzuri za nyumbani.
Safi, habari za kutwa.
Salama, karibuni.
Tumemkuta mzee Chiwaga.
Ametoka, mbona amekuja kwenu huko?
Amekuja kwetu saa ngapi?
Muda sio mrefu.
Mimi nyumbani kwangu nimetoka saa 4. Nimekaa namsubiri yeye toka asubuhi mpaka saa 4. Sijamuona mzee Chiwaga. Nikatoka nikaelekea zangu gengeni. Eh? Sasa hivi unaniambia ameelekea kwangu, ameenda saa ngapi?
Kaja kwenu kweli. Naona mtakuwa mmepishana njiani.
Una uhakika?
Kweli, kaja kwenu.
Hivi kwa nini mzee Chiwaga mbona anapenda sana kuitibua nyongo? Kwa nini anaitibua nyongo yangu? Eh? Ukimwambia aje saa 12, yeye anakuja muda wote anaotaka yeye, saa 6, saa 7 ndo anafika pale nyumbani. Kwa nini? Naomba akija umwambie. Mimi sipendi tabia yake. Unanisikia sijui? Eh?
Yaani itakuwa mmepishana njiani.
Naomba umwambie ajirekebishe hii tabia, mimi siipendi. Umenielewa?
Jamani.
Naona mambo siku hizi si mchezo.
Wewe acha tu.
Pendeza tu.
Nasaidiwa.
Vikanga vikanga nini?
Nakwambia.
Jamani, si ulikuwa unaona hali niliyokuwa nayo. Sasa hivi kidogo ninasaidiwa saidiwa.
Lakini ngoja nikae chini nikwambie kitu. Unavyofanya bibi wewe sio vizuri. Hayo mambo unayoyafanya ya aibu. Kwa mwanamume gani pale? Pale kwa mwanamume gani ambaye anakutoa wewe roho mpaka unaondoa utu wako kwa mume wako? Uone aibu?
Shanga.
Jamani, kivipi tena?
Eh? Ukishahongwa hivyo vikanga basi tena unajiachia tu.
Nahongwa tena?
Hujui.
Jamani, mtu watu ananisaidia maskini ananihonga.
Eh, nani asiyojua kijiji kizima?
Huoni hata aibu.
Jamani mwenzenu ninasaidiwa.
Kijiji chote watu wote wana taarifa hizo. Bibi, unavyofanya sio vizuri.
Maskini ya Mungu. Ndugu zangu mnakuwa mnanionea, eh?
Hakuna hata cha kukuonea.
Yaani mimi kusaidiwa ndio ninahongwa.
Hakuna cha kukuonea. Wewe unavyofanya sio vizuri. Sikiliza nikwambie kitu mwanamke mwenzangu. Mume wako akiwa na hali ngumu, bibi, vumilia mpaka pale Mungu alipotia saini pale itakapofika. Nini kumdhalilisha mumeo, huoni aibu?
Jamani, eh?
Eh? Kwa nini unakuwa hivyo? Eh?
Mbona kijiji hiki mnakuwa hivi jamani,
Jirekebishe kidogo mwanamke mwenzangu.
So kijiji hiki mama, huyu kinachomtia mawenge lile tumbo lile.
eh?
Mjini wanakulaga kutu mara hizi mara 4 au mara 3. Kwa hiyo lile tumbo lile utapiwa mlo kwa taarifa yako. Wewe
Maskini
Na siku hizi ukimwona mtu ana tumbo, sio tumbo wala sio kitambi, vitumbo vya Mchina tu vile.
unavyojua mihela kibao.
Mchina siku hizi katawala kila sehemu, mpaka kwenye matumbo, matako, matumbo.
Mwambie wewe.
Eh?
Bahati mbaya vya mchina vinakuwaga fake.
Aibu bibi, jirekebishe.
Ndugu zangu, eh?
Mimi nakwambia tu kweli, wewe mwanamke mwenzangu.
Mimi nasaidiwa alafu wenzangu tena mnanigeuka. Mbona wenzangu kijiji hiki hamna hata wema, eh?
Hakuna hata cha kukugeuka. Aibu bibi, vumilia.
Eh?
Eh, wanasemaga mvumilivu hula mbivu.
Mnanionea jamani. Nikipata tabu, nikikosa tabu, yaani mimi mwe mnanicheka tu jamani. Eh?
Makubwa.
We mzee, vyombo hujamaliza kuosha mpaka saa hizi eh?
Sasa hivi lakini nitamaliza. Nitamaliza sasa hivi.
Na uwanja utafagia saa ngapi?
Nikimaliza vyombo afu nafagia uwanja, nafagia uwanja.
Na ile kazi kule
Kule chooni tayari nishajenga tayari huwa nimerekebisha, namaliza vyombo tu sasa hivi, nikimaliza nafagia uwanja ili nikimaliza za uwanja tu narekebisha nani.
Ina maana sisi tusile, wewe sikiliza mzee. Ina maana sisi tusile tukusubiri wewe oshe vyombo, si ndio?
Sasa hivi namaliza sasa hivi.
Kwa tukusubiri wewe. Muda wote ulikuwa wapi?
eh? Kwa nini?
Nimeamka vibaya tu ule.
Mama, mimi kila siku nakwambia huyu mzee afaa, wewe mng'ang'ania, huyu anatilia wazimu bwana huyu.
Unajua mimi hakuna kitu ambacho nachukia kama kumfadhili mwanadamu alafu yeye hafadhiliki. Yaani tunarudi kwenye usemi ule ule unaosema mfadhili mbuzi mwanadamu atakuuzi.
So, leo naitwa mbuzi.
Alafu tizama, mwangalie, anaosha vyombo na sabuni ya kuogea. Eh? Anaosha vyombo na sabuni ya kuogea. We mzee una nini wewe?
Mimi sijui kama kuna sabuni ya kuosha vyombo na nyingine ya kuogea.
Kwa nini unaosha sabuni na
Mimi nimejua sabuni tu.
Kila siku nakwaka sabuni ya vyombo pa juu au kusudi. Huyu mzee ana matatizo. Mimi sina kwambia mzee ana matatizo, unashindwa hata kuelewa. Ah.
Basi.
Mama sikiliza. Huyu mzee ama kumpa hela. Cheki ile sufuria. Mimi nikoshaga vyombo inakuwaga hivyo. Sio unanitolea macho.
Usiseme hivyo.
Ah, mimi nikoshaga na kwa hivyo sufuria.
Sasa ama kunipa hela wakati mimi nimekuja kufanya
Unajiendekeza.
Sikiliza mzee Chiwaga, sikiliza.
kazi hapa.
Mtu anapokuambia uje nyumbani kwake saa 12, jaribu basi kuwahi. Fika mapema ili uzifanye zile kazi kwa wakati mwafaka. Lakini wewe unakuja kwa muda unaotaka wewe. Na hakuna kitu ambacho umeniudhi leo mzee Chiwaga kama cha kunioshea vyombo vyangu na sabuni ya kuogea. Mzee Chiwaga, una nini? Jamani.
Sasa hii mikelele ya nini? Umepigwa? Mzee anapiga mikelele.
Kwani unanisumbua kiasi hicho?
Kwa nini una
Uchukua kidogo unababua makofi sasa.
Unajua mimi hamna kitu, hamna mwanadamu ambaye ananiuza kama huyo.
Kwanza mama, ulimuona nani mtu anaosha vyombo kajipeteka miguu yote matako chini yote? Unani umeona anaosha vyombo hivyo? Hivyo vyombo tutatakata hivyo.
Unajua wewe ni mzee. Inatakiwa ujiheshimu ujue. Jiheshimu na watoto wakuheshimu, sawa? Wewe twende tu. Unajua mimi hamna kitu ambacho nakichukia kama hicho. Sasa basi, naomba unisikilize kwa makini. Shika hii. Shika. Shika, shika, shika.
Mama, mbona mpa nyingi?
Shika hii pesa. Huo ndo mshahara wako. Unanisikia? Huo ndo mshahara wako wa choo ulichojenga na vyombo unavyoosha, na kesho asubuhi uje ujenge jiko saa 12 tunakuhitaji ufike hapa. Sawa?
Sasa mbona kidogo shilingi 1000?
Mama, nini? Wewe ndogo hiyo.
Mbona yeye ndogo?
Wewe unayo kama hiyo? Unayo? Pumbavu mkubwa. Eti hela ndogo, hela ndogo. Unayo kama hiyo? Pumbavu mkubwa, unatuchelewesha watu kufanya kazi zetu kula, tutakula saa ngapi?
Mara nyingi yote ile na wewe.
Acha inamtosha hiyo hiyo. Vitu vingine bwana, ukihifadhili basi haifadhiliki. Yaani ndio maana wanasema kwamba heri umfadhili mbuzi kuliko mwanadamu, atakuuzi tu.
Na mababa makofi na mambo kama mwizi jamani, tunafanya kazi napigwa. Kazi nafanya kupigwa. Mungu mwingine nani?
Sasa mwenyewe ukimaliza maji utakunywa wapi mume wangu?
Ah, nitakunywa hapo mbele kisimani hapo.
Kwa hiyo unaenda unakula.
Nenda nakula kisimani pale nakunywa maji. Sasa habari za mtoto bwana. Bwana mtoto sisi hatuna sasa. Ndio mtoto yupo lakini kumbe yuko Ulaya.
Hatuna.
Tuna mtoto tena hapo. Hapo tuhesabie sisi mtoto hatuna tena.
Ina maana mume wangu mtu akienda Ulaya harudi tena.
Akaenda Ulaya anarudi kwa watoto ni akili. Yule pale hapo mjini tu hapo. Miaka mpaka leo hatuna hata salamu. Itakuwa yuko Ulaya huko ndo atatukumbuka sisi. Mtu hajui kama sisi na wazazi wake kule, wazazi wake katoa chale ngumu, angalau niwasaidie tu. Mjini hapo kashindwa kufanya hivyo. Huko Ulaya. Tutakuwa na mtoto sisi.
Mume wangu unamkatia mtoto mapema tamaa eh? Mtu akienda Ulaya unamkatia tamaa kabisa.
Sasa nakuvunja moyo vipi? Mimi nakwambia jinsi halisi mtoto jinsi alivyo, unaona bwana. Sisi tuhesabie mtoto hatuna tena.
Sio hivyo mume wangu, lakini eh? Usio unakata tamaa moja kwa moja. Eh?
Haya, haya atarudi, atarudi. Kenda Ulaya, kesho kutwa atarudi. Usikate tamaa. Sawa?
Sasa hapo mume wangu mimi nitaaminije sasa eh?
Sasa mikati tamaa anakuja, atakuja kesho kutoka Ulaya. Atakuja.
Atakuja kweli?
Atakuja. Mimi natoka basi.
Unatoka? Sasa.
Ah, huo muhogo mwingine kula wewe bana.
Kwa hiyo basi tena. Mchana.
Tena mwema.
Do.
Yadimwe. Yadimwe.
Hey.
Ah.
Ah, Chiwaga ndio umekuja kumbe. Sawa sawa.
Nimekuja tajiri. Umelala nini?
Hapana.
Matajiri nyinyi sasa hivi.
Mimi nashukuru tu umeitikia wito wangu.
Mkishakula mpaka mlale.
Yale nini hata sijalala humo ndani. Nilikuwa nasuka ukili wangu tu.
Basi nimesikia unaniita, nikasema kwanza kwanza.
Ndio nimekuita, nashukuru kwa kunikubalia wito wangu, lakini sina kazi kwa leo.
Una dewaka leo.
Ah, hamna.
Basi niliposikia unaniita nilikuwa nafanya fanya shughuli kule napunguza, nikasema ngoja nipunguze punguze kidogo baadaye nije kusikiliza. Kumbe shughuli yenyewe una.
Hapana.
Kumbe dakika yenyewe una. Unasemaje?
Kuna kitu nataka nikwambie tu.
Unasemaje?
Ah, sijui una kifua wewe. Hivi nakuuliza hivi. Yule bosi wako yule. Yule bosi wako au mume mwenzako?
Unaona?
Ndio huyo, una bosi mwingine?
Mbona unasema hivyo?
Mbona unasema hivyo? Hey, babu jinga. Inama ufikiri mali zako zinaliwa.
Lakini kweli hiyo bisobe ya kuinama hiyo. Au kufikiri. Wewe ulijua habari hizo? Alikwambia mtu wewe uliona?
Sasa wewe unaona misaada anayopata mkeo?
Na kweli anamsaidia kweli, anamletea nguo chungu mzima.
Anamsaidia kweli, anamsaidia kweli, anamsaidia kweli. Kweli ndio. Anatoa msaada.
Sasa Najimu na wewe sasa kuna mambo mengine inabidi sasa. Sio kuniambia mambo kama hayo ukiyapata usiniambie. Acha wewe kaa nayo rohoni mwako tu. Sasa mnanifanyia hivyo mimi jamani, mambo gani mnanifanyia hivyo? Mimi kila siku matatizo mimi, mara na matatizo haya, matatizo haya. Sasa mtu anachukua mke wangu afu unajua baadaye baada ya kukaa tu mwenyewe sasa mimi nitafanya nini? Nitamfanya nini mtu kama yule pale mimi?
Huo lofa wako huo ndio wenzako wanakuchukulia.
Unaweza kukaa na mtu kama yule utamiliki vipi?
Mimi
Na mimi lazima nikwambie, roho yangu inaniuma kukuona wewe unadhulumiwa namna hiyo.
Sasa usiniambie unanitia uchungu. Roho inaniuma kweli unaniambia hivyo.
Na lazima
Leo ni roho inaniuma kweli mimi.
mimi bwana siwezi kukaa hivi hivi bila kukwambia. Na mimi roho inaniuma vile vile.
Sasa nitamfanya nini yule mwanamke mimi yule? Naweza nikamwacha kweli? Na nikimwacha nitapata wapi hela kwa mwanamke mwingine tena?
Yule mwanamke wala hata usimwache.
Sasa mimi nitamfanyaje mtu kama yule pale yule?
Sasa hayo mazuri hayo.
Nitamfanyaje mtu kama yule pale yule?
Yule huwezi kumfanya kitu. Mwenzako ndo ana mihela yake, utamfanyaje? Unavyofikiria utafanya nini yule?
Ah. Bwana. Ah, mimi ndo zangu bwana, mambo mengine usiniambie bwana.
Mzee Chiwaga, umepatikana mwaka huu.
Afadhali nilivyokuona wewe mkaa. Habari za leo?
Salama tu, habari gani dada?
Safi za huko mjini.
Namshukuru Mungu. Vipi hali?
Umesalimika?
Salama kabisa.
Haya. Hivi mimi naomba nikuulize kitu kimoja tu.
Ndio.
Kwa nini unafanya mambo ya jinsi hii?
Mambo gani?
Haya unayofanya hapa kijijini kwetu.
Yepi labda dadangu?
Hivi yule mzee umemwajiri, basi ndio umemwajiri moja kwa moja. Unamchukua mpaka mke wake, huoni vibaya? Eh?
Unasema?
Hujisikii vibaya kakaangu? Sio vizuri unavyofanya, sio vizuri kabisa. Eh? Yaani hata huruma na yule babu wa watu huna. Hebu mtizame yule babu wa watu anavyohangaika hapa kijijini.
Mimi.
Kwa nini ufanye hivyo? Kwa nini umchukulie mke wake? Eh? Kwa nini? Mpaka unamtia pressure baba wa watu anashindwa kukaa hapa kijijini, anaona aibu, maana kijiji kizima kimetapakaa habari zako. Sio vizuri kakaangu, kama umeamua kumsaidia mtu msaidie tu, lakini sio msaidie vyote vyote, sio vizuri.
Hivi dada, nikuulize. Unachosema mbona siamini?
Huamini nini sasa? Usichokiamini kitu gani?
Yaani mzee nani?
Mzee Chiwaga. Wewe umemwajiri mzee Chiwaga na kulimia shamba lako?
Ndio mzee wangu.
Sasa na kwa nini umchukue mke wake? Kwa nini?
Mimi namchukua mkewe.
Huo sio ustaarabu kakaangu, sio vizuri unavyofanya. Sio vizuri kabisa unavyotumia.
Dada, nakuomba kitu kimoja. Mimi mzee Chiwaga namchukulia kama mzee wangu. Na mkewe namchukulia kama ndugu yangu. Na misaada ninayotoa natoa kama misaada, namsaidia mtu ambaye wa karibu yangu.
Sio kweli.
Sijawahi kuwa na nia yoyote na yule mama. Naomba sana dadangu. Na msaada wangu si kwamba una sababu maalum. Yule mzee hali yake watu wote mnaiona. Mimi nimeamua kumsaidia yeye na namsaidia mke wake.
Mimi nakataa hicho kitu, mimi nakataa. Nakataa kabisa. Haiwezi hivi wewe uanze tu kumsaidia, mbona mwenyewe mzee Chiwaga humsaidii? Mzee Chiwaga anavaa nguo zote zimemchanika chanika mwilini. Mbona sijawahi kukuona siku moja ukimletea shati? Uweze kuleta kanga, uweze kuleta madela, unamletea yule mwanamke tu basi ndio unachokiweza wewe. Msaada huo unamsaidia mwanamke tu. Yaani wewe msaada wako ni kwa mwanamke tu, kwa mume wake msaada haupo. Eh?
Ni hivi dadangu. Unajua unapopata kitu kidogo basi ule udogo wake unamsaidia. Mzee Chiwaga ni mwanamume na mimi nimemwajiri, lakini bado nimeona maisha yale ni magumu sana. Nguo nini nguo dadangu? Kwa wakati huu nguo nini? Si jambo dogo tu. Ina maana mimi nimsaidie nguo yule mama ndo niwe nataka kitu kwake? Lakini uangalieni tulivyokuwepo mimi na yule mzee na yule mama. Mimi nachukulia kama wazazi wangu. Tafadhalini ndugu zangu. Ni msaada wa kawaida kwa binadamu na binadamu wenzi. Alafu binadamu mnatakiwa mjue msaada ni jukumu letu sisi ambao tunapata. Ukipata hata Mungu kaagiza ukipata usaidie.
Rahisi kuongea mdomoni, rahisi kuongea mdomoni, lakini ni ngumu kutenda kiroho. Unanielewa sijui? Umemfanya mzee Chiwaga. Kwa taarifa yako, unavyofanya sio vizuri.
Mungu wangu.
Mimi nakwambia tu wewe mtoto wa kiume lazima nikwambie, nakuona kama kaka yangu. Unavyofanya sio vizuri. Unaambiwa hivi, chezea unavyochezea vyote, muogope mke wa mtu, sawa? Huo sio ustaarabu.
Mungu anajua lakini.
Mbona umekuja kukaa peke yako huko?
Kwa hiyo unanionea huruma.
Sikuonee huruma kwa nini? Sasa naona sielewi. Eh? Sio kawaida yako kuja na kujitupa peke yako huko. Eh?
Wewe unafanya mafikiri mazuri haya.
Yapi tena?
Nizunguke kununulia nani?
Mume wangu. Jamani, si yule bosi wetu ndio kaniletea hizi, eh?
Na wewe bosi wako?
Jamani, sasa bosi wako wewe si ndio bosi wangu mimi?
Sawa. Mimi bosi wangu kwa sababu namlimia shamba lake na namfanyia usafi na namlindia vile vile. Wewe bosi wako kweli kwa sababu kuna mambo ambayo unafanya lazima umwite bosi. Sawa.
Mungu wangu, mume wangu.
Namfanyia nini tena?
Wewe unanitia aibu mimi kijijini kote hapa napata aibu kwa ajili yako wewe. Aibu nilikuwa nayo mimi tu hapa inanitosha. Bado unaniongezea aibu nyingine tena. Maana yake nini? Mimi nakuja kuambia babu jinga inama ufikiri mali zako zinaliwa. Na kweli ukiangalia kwa kufikiri tu bila kuinama jibu unalipata.
Mume wangu. Ina maana kweli, ina maana kuwa hali tuliokuwa nayo bado tena unaenda kukalishwa huko, unadanganywa mume wangu hivi nishaanza kubadilika ndio tena anaanza kuzuka mengine.
Na mimi sitaki maneno bwana. Nenda zako wakae. Usije hapa mimi na hasira zangu za maisha hapa naweza nikakamata kolomelo lako siliachii mpaka kolo imeikata hiyo. Nenda zako ndani.
Mume wangu. Ni kweli unalosema kweli?
Naondoka niapie. Ondoka bwana.
Yaani mume wangu unanifukuza hivi hivi mimi bila hata sielewi kosa langu.
Kosa lako nalijua bwana, nakwambia nitalingania kolomelo lako hilo mimi. Nikione.
Ni mimi kweli mimi mtu wa shida tu.
Nenda bwana.
Jamani.
Nenda kwa nondi sasa. Nitangania ko siliachie.
Odi. Odi.
Karibu.
Odi tena.
Karibu tena.
Odi.
Karibu. Karibu tena.
Shikamoo.
Mara habari za nyumbani?
Salama tu za hapa.
Nzuri. Umepata habari zangu anakuita?
Ndio maana nimekuja.
Sawa shemeji. Ni hivi? Mara nyingi sana ukisema kitu kwa kutokumdhania mtu inakuwa ni dhambi kama inakuwa si kweli.
Ni kweli.
Dhana ni mbaya, Mwenyezi Mungu amekataza.
Ni sawa.
Mimi nimezipata habari
Ndio.
kwamba yule bwana nilomuuzia shamba mimi, bwana Ngonoma, wewe ni wako mtu.
Ndio. Ah! Kaka. Mwenyewe umelithibitisha kweli hilo kakaangu.
Bila kileta sukari, kileta michele, kileta nini kama zawadi yako, wewe umemind.
Maskini kaka.
Naam.
Mimi hata siku moja hajawahi hata kunitania, yani wala masiala yote juu yangu. Hata mswahafu kaka ninashika. Mimi ni mtoto wa Kiislamu.
Kweli?
Yaani mimi jamani kakaangu nisemeje maskini? Leo mimi kweli kabisa niamue kabisa kweli nimsaliti mume wangu kwa sababu hana kitu. Basi tu watu wanapenda kunisingizia kaka mimi.
Mimi nasema hivi kwa uchungu mkubwa kwa sababu gani? Yule bwana mimi licha kuwa ni mtu wangu katika kijiji, lakini ni rafiki yangu, nampenda kwa sababu ya juhudi zake za kazi.
Ndio. Ina maana kwa sababu mume wangu ni lofa, leo ndio nifikie hatua hiyo kweli kaka? Yaani mimi haitokei kabisa. Yaani basi tusema binadamu unakuwa una wema kila kitu. Mimi ninavyokuwa lofa sana ndio watu wanafurahi kaka.
Anafanya kazi nyingi sana za kidhalili, kuchimba mashimo ya choo, mara akaswage mbuzi, akaogeshe mbuzi, mara kapa kipande cha kulima, maskini alima na jua kali, mara kapande minazi. Kazi zile mbaya mbaya ngumu ngumu zile ngumu ngumu za kumtoa jasho, za kumkondesha, ndio zinazofanya kwa ajili ya nini? Mpate mkate wenu wa siku.
Ni kweli.
Sasa mimi nikisikia kama wewe unaburuzwa na yule mwanaume anakuchukua wewe, nasema japokuwa kuna shida, kwa nini achukuliwe na yule bwana? Yule mgeni tu.
Yaani haiwezekani kakaangu, basi tu ni binadamu.
Nunua hiyo dawa kali sana. Moja moja nayo uimbe. Kwa kila siku mtu akununa. Tofali, nafuata nini? Sasa mambo chawi haya. Matofali huku unafuata nini huku? Hayo maisha. Kitambaa chekundu. Ah, kama sasa mimi naogopa nini? Oh.